Simanzi na majonzi katika boma la John Oloo katika kijiji cha Uria Ugenya. Jamaa na marafiki wakiomboleza kifo cha mpendwa wao aliyepoteza uhai wakati wa makabiliano baina ya makundi ya vijana. Kulingana na wenyeji, utata ulianza wakati mmoja wa vijana wa eneo hilo alipatikana na panga na kuagizwa kusalimisha. Inadaiwa alitoweka na kurejea na kundi la vijana na kuzua vurugu.
Sasa tukuponyoka mbio, ndio jamaa wenye ngoma wakakataa ti ngoma isilie, jamaa waende walale. Sasa hapo kidogo ndio tukaanza tukisikia nini, mawe zikikuja na marungu.
Oloo aliyewahi hudumu kama mwanajeshi anakumbukwa kwa unyenyekevu wake na kifo chake kimewatamausha wenyeji.
Hana shida na mtu, aongeangi hata kusema tu kitu akiwa mahali watoto watu wako ni kama mtoto, ananga neno, ana jambo na mtu, anapenda kila mtu.
Waathiriwa wengine wakisalia na makovu ya uvamizi huo wanataka polisi kuwachukulia wahusika hatua kali za kisheria.
Wenye walitenda hiyo kitendo sio watu wa kutoka mbali, ni vijana wa boma.
Huyu mtu sijui alitoka wapi, kanikata hapa na panga, huyu ndiye alinishika.
Kufikia sasa washukiwa watatu wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani, huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Ukwala. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.